Morogoro leo inazungumza jambo moja tu, Twaha Kiduku, Alex Kabangu, ndio ambalo tukio ambalo limeshika hatamu tangu asubuhi, tangu kukucha hapa Morogoro. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni King Mweta, hii ni Mpenja TV. Tupo na Ally Kamwe, naye amekuja kuhudhuria, lakini pia amekuja kufanya kazi kwenye pambano hili kama mfanyakazi wa Azam TV, Azam Media, media kubwa bwana nchini.
Kabisa. Na hapa umezungumza swala la pambano, mikono ishaanza kuwasha. Unajua tukiwa kwenye football kule tunawekeza miguu. Huku kwenye boxing bwana ni mikono. Kwa hiyo tayari mikono mimi inawasha. Yaani nasubiri kwa hamu muda ufike tuone ndonga zikilia hapo ndani.
Bwana, Morogoro ina taswira gani kwako wewe tangu ufike hapa Morogoro, lakini mpaka hivi sasa unavyoona maandalizi, lakini hata kusikia sikia watu wanavyozungumza kuelekea usiku wa leo?
Ya, kwanza nilichojifunza bwana, Morogoro ni mkoa wa kimichezo. Sisi kwenye upande wa mpira wa miguu tulikuwa tukisikia Morogoro tunakumbuka zile icon za ngumi, za football. Tunakumbuka icon kama Mzee Charles Boniface Mkwasa, namkumbuka Zamuyoni Mogela, namkumbuka Boljaga Malota Soma. Ni watu ambao wametengeneza heshima kubwa ya mkoa wa Morogoro kwenye upande wa football. Kumbe hata kwenye boxing sisi tulikuwa tuna jina tu la Francis Cheka, lakini kumbe kuna magwiji wa boxing wako hapa. Kina Deo Njiku kupata bahati ya kukutana nao. Kuna kocha wa gym moja hapa anaitwa Mandela Gym ambayo mabondia kama wanne watapigana siku ya leo, anaitwa Boma Kimangu Kilango. Ni miongoni mwa boxers wakubwa sana kwa Morogoro, ni icon. Ukizungumza na hawa kina Twaha Kiduku, kina Juma Misumari, watakutajia hao kama watu ambao wameiga vitu vingi kutoka kwao. Kwa hiyo baada ya hapo nikasema no, kumbe sisi tunaochukulia mkoa wa Morogoro kwa ajili ya football tu, kumbe hata kwenye boxing kuna icon ziko hapa, na ndio mchezo wa pili ambao vijana wengi wa Morogoro wanashiriki. Umetembelea kwenye gym hizi nilizokutajia, kwa mfano Mandela Gym, atumia Lambada Gym ambao wako wanafanya mazoezi yao kwenye ukumbi wa CCM pale. Most of the fighters ambao wako pale nje ya box ni watu ambao wanafanya shughuli za ukondakta pale Msamvu, ni watu wa bodaboda, watu wa bajaji. Kwa hiyo ni watu ambao wakifanya shughuli zao, ukifika muda wa mazoezi kama kwenye football ilivyo, ikifika saa 10 uwanjani na wao saa 10 wanakwenda kwenye gym kwa ajili ya kufanya mazoezi ya boxing. Kwa hiyo huu ni mkoa wa kimichezo, watu wamehamasika sana kwenye michezo, sio tu kwenye mpira lakini pia kwenye ngumi.
Umesikiaje kuhusu maongezi ya watu wanavyomwongelea Twaha Kiduku?
Twaha Kiduku ni bondia wa watu. Yaani unajua haijakuja bahati mbaya kuona anapigana hapa alafu sasa hizi Tanzania nzima wana focus kufuatilia hili pambano. Si kwa sababu tu ni pambano la kimataifa au laonyeshwa Azam TV, no. Ni kwa sababu anayepigana hapa ni Twaha Kiduku, bondia ambaye ana chemistry nzuri na watu wa rika lote, watu wa hadhi zote. Nilikuwa niko Morogoro hapa siku ya juzi nafikiri, wakati zoezi la tiketi linaendelea, akakutana na dereva bajaji mmoja ambaye alikuwa amenipakia. Of course tulikuwa tunapiga tu story, akaniambia tiketi unayo? Akawa tiketi mimi nitaingia kwa sababu tunafanya kazi za production. Akaniambia sisi tiketi tunazo hapa kwenye bajaji. Yaani kwa imagine bajaji za Morogoro walikuwa wanakwenda kwa Twaha, wanachukua tiketi 10 20, wanazihifadhi kwenye bajaji. Wakimpakia mtu anaanza promotion. Bwana kuna fight pale Tanzanite na nini na nini. Sasa mtu tiketi kupata hii hapa ipo. Wataka 10,000 20,000, kwa hiyo wanampa. Wanakusanya zile hela wanampelekea Twaha. Hawalipwi hata shilingi 10. Yaani hakuna percent kwamba ukishauza utapata percent. Ni mapenzi tu yao kwa Twaha Kiduku. Kwa hiyo ni bondia ambaye amejenga connection nzuri na raia wake wa hapa. Watu wanampenda sana Twaha, na hata tulikuwa tunafuatilia sisi tunafanya maandalizi hapa ya ukumbi wa Tanzanite watu watakavyokuja. Lakini huwezi kuamini huku mitaani vibanda umiza vimeanza kuandaliwa pia kwa ajili ya watu kwenda kushuhudia hili pambano. Kwa maana hapa watu hawatoshi, wataingia watu 1200, 300 labda. Watu wengine wataangalia wapi? Kuna wakazi wa Morogoro ambao wanapenda kukusanyika pamoja kufuatilia pambano. Kwa hiyo na wao wameanza kujiandaa katika maeneo tofauti tofauti kuhakikisha wanafuatilia hii fight. Kwa hiyo si bondia tu wa Morogoro, ni bondia wa Tanzania wote. That's why nilikuwa naongea na Meja Semunyo ananiambia kitu cha kushangaza, 60% ya tiketi zilizonunuliwa ni za wakazi kutoka nje ya mkoa wa Morogoro. Kwa maana yake ni kwamba wakazi kutoka mikoa jirani, kwa maana Dar es Salaam, Dodoma, wamehamasika sana kununua tiketi kuja kutazama pambano hili kwa sababu tu Ni Twaha Kiduku. Sio kwa sababu ya mkoa, ni kwa sababu ya Twaha Kiduku, bondia ambaye wanafikiri ameingia kwenye mioyo yao na wapo tayari kumsupport kwa hali yoyote.
Bila shaka dua zetu sisi wa Tanzania kwamba Tanzania iwe salama. Inakuwaje salama kwa Twaha kushinda? Kwa sababu asiposhinda itakuwa Kongo imetawala hapa, kwa maana Alex Kabangu atakuwa ametutawala. Kwenye football wa Kongo wanafaa vizuri huko, Young Africa, Simba wanacheza vizuri, lakini hata kwenye ngumi pia bwana Twaha ashinde bwana, au unaonaje?
Sasa dua ni jambo moja na sisi kutaka ashinde ni jambo lingine, lakini fight ni ngumu sana. Yule Alex Kabangu, mimi nimepata bahati ya kuzungumza naye. Unajua huu ndo mkanda wake wa kwanza professional anaogombea kwenye ngumi. Mikanda minne anayomiliki haitokei kwenye mchezo wa ngumi, inatokea kwenye MMA, inatokea kwenye kickboxing. Amecheza michezo tofauti tofauti, amecheza karate, ana mikanda yake. Kwa hiyo bondia unamuona ni complete package ya boxers, yani ni mtu ambaye ni fighters ambaye amekamilika kwenye michezo tofauti tofauti. Kwa hiyo ameniambia kesho Jumapili ana mpango wa kubadilisha profile picture yake ya Facebook, ambayo sasa hivi ana ile mikanda ya kickboxing ambayo pia aliichukua nje ya Kongo. Alichukua mikanda akiwa Cameroon, akaenda kuchukua mikanda akiwa Benin, akaenda kuchukua mikanda akiwa South Africa. Sasa anasema ile picha imekaa muda mrefu. Kwa hiyo anataka picha ya kwanza ya Facebook ya kesho Jumapili abadilishe akiwa amebeba mkanda wa boxing wa kwanza. Sasa si bondia wa kawaida. Tulimuona hapa akipigana na Hussein Itaba kwenye pambano ambalo lilimalizika kwa sintofahamu. Ananiambia wakati anaondoka Dar es Salaam, yeye alikuwa mshindi kwa mujibu wa YouTube ilivyoonyesha. Lakini anafika Kongo anaangalia box record anaona mechi iliisha sare. Kwa hiyo anasema Watanzania amegundua namna pekee ya kuwashinda ni kuwapiga wa KO. Ili hata ukisafiri unaona yule mtu alishaanguka. Kwa hiyo tusim underrate sana Alex Kabangu. Ni bondia mzuri sana kwa mujibu wa rekodi ambazo yuko nazo, kwa mujibu wa watu wa South Africa. Ukipitia page yake ya Instagram utaona alikuwa akifanya mazoezi na makocha tofauti tofauti, makocha ambao wamecheza MMA, wamecheza kickboxing. Kwa nini amechukua makocha hao? Ukimwangalia Twaha Kiduku aina yake ya upiganaji, yule ni fighter, ni mtu ambaye anakuja kushambulia. Kwa hiyo kuwa na kocha ambaye anaweza kufundisha, ambaye anaweza ukahimili hiyo pressure ya bondia ambaye anashambulia muda wote. Kwa hiyo unaona amejiandaa. Na kibaya zaidi, yani hofu yangu mimi ilipo, unajua hii fight ilikuwa ipigane December, hii fight ikahairishwa kama unakumbuka. Kipindi kile tayari Alex Kabangu ameshaanza kujiandaa miezi mitatu kabla ya ile Disemba. Ilivyohairishwa, Alex Kabangu hakuacha mazoezi, akaendelea na mazoezi mpaka sasa hivi tunavyozungumza Machi. Kwa hiyo ana miezi 6 ya kujiandaa na hii fight. Lakini ukizungumza na Twaha, kilio chake ni kwamba fight imekuja kwa muda mfupi. Yaani ana mwezi mmoja tu wa kujiandaa. Amezungumza hiyo hata akihojiwa na Azam TV. Amezungumza kwamba fight imekuja kwa muda mfupi. Kwa maana yake ni kwamba iliyofika Disemba baada ya ile fight kuahirishwa, Twaha ni kama naye akawa ameacha maandalizi ya kujiandaa. Kwa mwenzake aliendelea 6 months kujiandaa na hii fight. Kwa hiyo hiyo imenipa mashaka. Japo Twaha tunamwamini ni bondia ambaye ana roho ya paka, ni mvumilivu. Ile fight na Dullah Mbabe, kama sio bondia jasiri ambaye unaweza kupokea ngumi alafu ukainuka ukasema naendelea kupigana, huwezi kumaliza pale. Kwa hiyo tunaamini ujasiri wake, tunaamini ukomavu wake, na anajua thamani ya hii fight, anajua Watanzania wanampenda na wako nyuma yake. Siku ya leo anapigana kwenye mkoa wake, mara ya mwisho hapa alipigana na marehemu Thomas Mashali. Kwa hiyo anajua kila kitu kwa nyuma yake na anajua ukubwa wa bondia ambaye anapigana naye. Kwa hiyo kikubwa tumtakie kila laheri, lakini sio pambano rahisi kama watu wanalichukulia.
Ali, mimi nikushukuru sana wakati unatembea nao, lakini tukutane hapa usiku. Lakini tunavyoongea hivi umeanza kumuongelea Kabangu na mimi mikono imeanza kuwasha.
Na nimeweza kuwasha kaka.
Bila shaka usiku utakuwa uliotukuka kweli, usiku utakuwa mzuri
kabisa. Utakuwa na usiku mzuri sana. Na jamaa wa Tanzanite Hall wamejipanga vizuri bwana. Naona kuna sehemu ya chakula ipo hapa. Kwa mtu ukija hapa unakuja tu, parking ni kubwa, kwa ushapa gari yako utakula vizuri hapa, utaingia kucheki fight. Kuna mabondia wengi wa Morogoro kutoka Dar es Salaam. Kijana yetu Joseph Mchapeni kama unamkumbuka, yule mzee wa Mwanafiale yupo naye anapigana usiku wa leo. Yes, Juma Misumari yupo hapa usiku wa leo. Kwa hiyo tumekamilika na naamini tutakuwa na usiku wa kihistoria sana hapa Morogoro.
Asante sana Ali. Ugali wa moto, mboga ya moto, bendera chuma, mlingoti chuma. Niite Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni King Mweta. Endelea kufuatilia Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow! Oh, in! Wow!